Unachokitazama mbele yako hivi sasa kupitia Mbwawa News, hii ni ajali ya lori, ajali ya lori iliyotokea hapa maeneo ya Uyole ya Kati. Ajali hii imetokana na lori kufeli breki, lori hili lililokuwa limebeba makaa ya mawe, ambapo dereva wa lori imemshinda maeneo ya Uyole ya Kati. Baada ya kufika hapa Uyole ya Kati likagonga nguzo, na baada ya kugonga nguzo ya umeme kama unavyotazama likapinduka, na baada ya kupinduka limeua watu watatu waliokuwepo kwenye hilo lori na mmoja mfanyabiashara aliyekuwa anafanya shughuli zake za kuuza nguo likamjeruhi. Kwa hiyo watu watatu wamefariki hapo hapo. Na hapa naungana na mkuu wa kitengo cha usalama barabarani, huyu ni RTO Hussein Gawile, akizungumzia tukio hilo lililotokea hii leo Mei 18 katika eneo hili la Uyole ya Kati.
Naitwa mrakibu wa jeshi la polisi Hussein Gawile, ndio mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Kwa ujumla hivi sasa tuko eneo hili la tukio ambapo gari ambalo lilikuwa limechukua makaa ya mawe limepata ajali katika eneo hili la Uyole Kati. Uyole Kati ni eneo ambalo kwa ujumla mazingira ya hapa sasa inaonekana kwamba ni uzoefu wa magari ambayo yanabeba makaa ya mawe, inaonekana ajali nyingi sana zinajitokeza katika eneo hili, lakini hiyo ni sababu inaonekana madereva wengi wa makaa haya ya mawe wanaonekana hawana uzoefu sana na hili eneo. Kwa hiyo nipende kuchukua wito kwa madereva wote ambao wanaendesha magari katika eneo hili, wakifika eneo la Uyole wakati wachukue tahadhari zao zote, kwa sababu kwanza barabara ni nyembamba, iko kwenye matengenezo, na vile vile ina kona ambazo dereva yote yule anapotoka kuanzia mteremko ule wa kufika pale Igawilo, anapokuja kuteremsha huku chini Uyole ya Kati, maanake atakutana na aidha na kona pamoja na msongamano wa watu. Kwa hiyo natoa wito kwa madereva kwamba wanapofika maeneo haya wajitahidi sana kuchukua tahadhari. Vile vile natoa wito kwa wafanyabiashara ambao wako pembezoni mwa barabara kwamba eneo hili kwa sababu tayari limeshakuwa ni hatarishi, hebu wajitahidi sana wawe pembeni kidogo, kwa sababu utaratibu ni kwamba lazima uwe na mita kadhaa kutoka eneo la barabara, lakini utakuta asilimia kubwa wafanyabiashara katika eneo hili wapo karibu kabisa na eneo la barabara. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba watu wote ambao wanafanya biashara katika eneo hili la Uyole ya Kati wajitahidi sana kwa waachie angalau mita kadhaa kutoka barabara, kwa sababu barabara tayari iko kwenye matengenezo, lakini wasisogee sana barabarani. Kwa ujumla ajali ya leo tunaweza tukasema kwamba imetokana na uzembe wa dereva ambaye yeye kwa ujumla ameshindwa kuchukua tahadhari au kuimudu kona ambayo ilikuwa anakaribia katika eneo hili la makazi ya watu ambayo ni eneo la Uyole, na hivyo kusababisha vifo ambavyo dereva pamoja na utingo wake amefariki na mwananchi mmoja ambaye jina lake mpaka sasa halijatambuliwa ambaye yupo hospitali ya Igawilo. Lakini nadhani wananchi wema wanaweza kujua kwa huyu ni nani kwa kutoa msaada katika jeshi la polisi.
Naam, huyo ni mkuu wa kitengo cha usalama barabarani Hussein Gawile akizungumzia tukio hili ambalo limetokea hapa mkoani Mbeya, eneo la Uyole ya Kati, na hii ni Mbwawa News.